Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni ubora gani tunatakiwa sasa tuutoe? Ndio nachoona kwamba hata katika vikao hivi ni kuhakikisha sasa kwamba tunatoa huduma bora ya afya. Ina maana kuanzia kwa human resource, ambapo wataalamu wetu wawe na skills za kutosha ambazo pia zinaendana na requirement ya middle income countries, you should have skilled labor. Lakini pia tuboreshe vyombo vyetu au equipment zetu katika mahospitali, tuboreshe infrastructure zetu. Ndio utaona pia tumeweza kufanya kuwepo na uboreshaji wa majengo yanayokuwepo ya afya katika sehemu ya wizara yetu. Tume pia na kuongeza ujenzi wa majengo katika hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mkoa ambazo kwa hii miaka iliyopita ni kama 10, lakini pia hospitali zetu katika halmashauri na hospitali zetu ambazo mnazipata katika kanda. Tunahitaji pia uboreshaji ambao tulishauanza na umeshakuwa kwenye kigezo cha juu kwa sasa hivi kwenye matibabu ya ubobezi au ubingwa bobezi. Tutajua kwamba tuna hospitali za rufaa kubwa kwa Tanzania ni kama ziko 9. Kwa hiyo hayo yote ni uboreshaji wa huduma za afya katika kipengele namba 2 cha huduma ya afya ya Universal Health Coverage. Lakini namba 3 kwenye Universal Health Coverage ni cost za huduma ya afya. Ni jinsi gani tutafanya kiasi kwamba kila mtu aweze kupata huduma ambayo haitamuumiza aidha kwa kutoa pesa zake mfukoni ili aweze kuhudumiwa. Kwa hiyo tuangalie cost za material, cost za human resource na cost za mtu ya madawa, lakini bado mtu apate kuhudumiwa vizuri na asiwe na mwingine kushindwa kupata huduma. Nategemea kwenye hii Health Summit, one of the agenda or two zitakuwa zinajadili masuala kama haya, jinsi gani tutakavyomsaidia aliyeko chini ambaye ana contribute mishahara kwa sisi tulioko humu ndani. Maana kuna wakati sisi tunalipwa mishahara na tunatafuta na bima, lakini ukiangalia nchi ndio inakusanya yote yanayotokea kwa wakulima. Tunafanya kuchukua hizo kodi, sisi tunagawana mishahara na tunajitafutia na bima, lakini yule mkulima aliyeko kule Singida ambaye amechangia kwenye kuleta lile zao lilolileta ambalo nchi imesafirisha au imeuza na kupata ile kodi, tunamwambia labda tutafute namna gani ya jinsi ya kumhudumia. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa sisi hata tulio kwenye summit hii tuanze kuwaza vile kwamba tunamsaidiaje huyu. Wengi tuliomo humu yawezekana tuna kadi au hatuna, lakini tumfikirie huyo kwamba je, akihitaji kwenda kutibiwa anatumia gharama kiasi gani na tunamkava vipi ili na yeye asisononeke wakati yeye anaamka asubuhi pia anaenda shamba, kila anachokiuza kodi ndio tunayochukua sisi, tunapata na mshahara na tunapata na bima. Hilo ndio tuweze kulifikiria. Natumaini tulioko hapa ni kila mmoja na jinsi ya kufikiria. Tufikirie njia gani itakayomwezesha kila mtu aweze kupata huduma bora, aweze kupata ubora wa kufika kwenye matibabu na aweze kutibiwa kwa gharama ndogo. Hiyo ndio Universal Health Coverage.
Tanzania Summit leo ni kikao chao cha saba. Kumekuwa na maboresho mengi sana ambayo yameweza kufanyika katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Na kwa sasa nina furaha kusema kwamba pamoja na mambo mengine, mambo mengi ambayo yanaenda kujadiliwa katika kikao hiki ni yale ambayo yanaendana na mpango mkakati wa sekta ya afya ambao wewe mgeni rasmi ndio unaosimamia. Hapo awali kulikuwa na mchanganyiko wa baadhi ya vitu, lakini tumeendelea tukiimprove na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanayowasilishwa katika vikao vyetu ni yale yanayolenga changamoto halisi ambazo zinapatikana katika sekta yetu ya afya hapa nchini. Na ndio maana katika kikao hiki, pamoja na maelekezo ambayo utayatoa, sisi tukiwa kama wasaidizi wako Tutahakikisha maelekezo yako pamoja na maazimio utakayotoa katika kikao hiki tunaenda kuingiza katika mipango yetu, kwa maana mipango katika hospitali zetu za mikoa, halmashauri pamoja na hospitali zetu za kanda pamoja na taifa, kwa sababu mambo yaliyomo humu yametokana na changamoto ambazo zinapatikana katika maeneo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachia hayo ni kwamba sisi tumehakikisha kwamba katika kikao ambacho kinafuata cha waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vimeazimiwa katika kikao hiki basi vitaingizwa kule ili wale kama watendaji wakuu katika ngazi za mikoa na halmashauri waende kuyatekeleza inavyotakikana. Kwa hiyo mgeni rasmi, sisi tuna furaha sana kwa uwepo wako katika kikao hiki, na niseme tu tuna imani kubwa sana na wewe katika kuhakikisha kwamba sekta yetu inaenda mbele, na sisi kama wasaidizi wako kwa maana ya wadau pamoja na sisi ambao tunafanya serikalini, tutahakikisha kwamba yale maelekezo yako tunayapokea na kuyatekeleza ili mwakani tunapokutana basi tuweze kufanya tathmini ya nini ambacho tumeweza kufanikiwa katika kikao hiki.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.